Nini maana ya al-Islam? Al-Islamu ni dini. Al-Islam ni dini. Lakini maana yake ni nini? Ma maana al-Islam? Ameshaizungumza al-Imam Muhammad rahimahullah kwamba huwa al-istislamu lillahi bitawhidi. Uislamu maana yake al-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha. Wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Al-istislamu lillah ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitauhidi, kwa tauhid, kwa kumfanya mpweke, yuko peke yake. Wa ikhlasu liibadati lahu, na kuitakasa ibada kwa ajili yake yeye peke yake, duna siwahu, ambaye hatojisalimisha kwa Allah kwa namna hii tuliyoitaja, fahuwa mutakabbir, atakuwa mutakabbir. Na yule ambaye atajisalimisha kwa Allah lakini pia akajisalimisha na kwa mwingine, fahuwa mushrik, shirikina, hajakuwa muislamu huyo. Sababu Uislamu alistislamu lillahi bitawhid. Na tukisema bitawhidi kwa maana ifradullah bilibada. Tauhid maana yake ni ifradullah bilibada, maana yake bi an yaj'ala al-ma'buda wahida, amjaalie muabudiwa kuwa ni mmoja. Ndiyo maana ya at-tauhid, ifradullah bilibada, kwa maana an yaj'ala al-ma'buda wahida, amjaalie yule muabudiwa kwamba ni mmoja tu, badala ya kuwa wanaoabudiwa ni wengi, awe muabudiwa kwake yeye ni ilahan wahida, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana alistislamu lillahi bitawhid, kama zilivyokuja aya katika Qur'ani zikibainisha hilo kwamba muabudiwa ni mmoja tu. Ya sahiba sijni aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. E wenzangu wawili wafungwa, aarbabu mutafarriquna, hivi waungu walio wengi wanaoabudiwa ni bora hao au yule mmoja anayeabudiwa ambaye ni Allah? Kwa hiyo tauhidi aabudiwe mmoja. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. 31 Tauba. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah, illa liya'budu, isipokuwa wamwabudu ilahan wahida, muabudiwa mmoja, la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, subhanahu amma yushrikun. Kadhalika aya ya 5 ya suratul Bayyina tuliyoisoma, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu, kumjaalia muabudiwa kuwa ni mmoja. Walistislamu lillahi bitawhid, huu ndio Uislamu na ndio dini ya sawa sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inil hukmu illa lillahi, haikuwa hukumu isipokuwa ni ya Allah. Amara alla ta'budu illa iyyahu, ameamrisha ya kwamba msimwabudie yeyote isipokuwa yeye tu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Kwa hiyo alistislamu lillahi bitawhid, hiyo ndio maana ya Uislamu. Tunaendelea kutaja maana ya Uislamu. Walinqiyadu lahu bitta'a, inqiyadu lahu bitta'a, yani pamoja na kumfanya Allah kuwa ni muabudiwa mmoja peke yake, bado Inaendelea, wal inqiyadu lahu bitaa, na kuitika kwake yeye Allah, kuitika katika amri zake, kuitika katika amri zake, bitaa, kwa kuzitii, kwa maana uzikubali amri zake subhanahu wa ta'ala, na uachane na yale ambayo ameyakataza na ujiepushe nayo. Ndio maana alinqiyadu lahu bitaa, takbaluha, ukubali amri zake subhanahu wa ta'ala. Na aliposema bitaa, taa wanasema tashmalu fi'la alma'murati wa tarka almanhiyati. Neno taa kwamba uitike kwake yeye Allah, bitaa, kwa taa, uitike kwa taa, kwa maana ukubali amri zake. Taa wanasema hukusanya fi'la alma'murat, wewe ufanye yale ulioamrishwa, taa hiyo. Wa tarka almanhiyat, taa pia ni uachane na uliokatazwa. Kwa hiyo Uislamu haitoshi kwamba wewe unaitakidi juu ya upweke wa Allah katika ibada, alafu kawa hufanyi kazi, hufanyi awamir ulizoamrishwa, hujiepushi na annawahi ulizokatazwa, bado Uislamu haujatosha hapo. Kama ambavyo Uislamu pia albaraatu minashirki wa ahlihi, albaraatu minashirki wa ahlihi, kujitakasa na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina na washirikina. Haitoshi Uislamu kwamba unamwabudu Allah peke yake, alafu unatekeleza al-awamir, unafanya taa na unajiepusha na almanhiyat, lakini hujajitakasa na kujiweka mbali na shirki na watu wake, bado haujatosha Uislamu wako. Kama alivyojiweka mbali na Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye na wale waliomuunga mkono, amejiweka mbali na washirikina na akajitenga nao, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Mumtahina aya ya 4, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, kwa hakika mmepata mfano mwema wa kuiga kwa Ibrahima, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, idh qalu liqaumihim, pale waliposema kuambia jamaa zao, inna buraa'u minkum, hakika sisi tumejitenga nanyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile vyote mnavyoviabudia kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Kwa lazima ipatikane albaraa min ashirki wa ahlihi. Huu ndio Uislamu ambao kuingia kwake ni kwepesi kwenye Uislamu. Ad-dukhulu fihi muyassar, lakin wal khuruju minhu asra. Kuingia kwenye Uislamu ni kwepesi, ni maneno mawili tu, kalima mbili tu, lakini kutoka pia katika Uislamu asra wa akthar, yani mtu pia anatoka kwa uharaka kabisa, kama alivyosema al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibrahim amejiweka mbali na washirikina na wale wanaoabudu katika waungu wao, kama alivyosema katika aya ya 22 ya Al-Mujadila, kafarna bikum, tumewakanusha nyinyi washirikina, wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abada, na umeshadhihiri baina yetu na baina yenu uadui na chuki za milele, hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka pale mtakapomwamini Allah peke yake. Uislamu haukamiliki mpaka lipatikane hili, albaraatu min ashirki wa ahlihi. Akasema tena subhanahu wa ta'ala katika suratul Mujadila, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, mpaka mwisho wake. Na akasema tena subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, aya 23 ya surati At-Tauba. Enyi wale ambao mmeamini, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu auliya, kuwa ni vipenzi wenu. In istahabu al-kufra ala al-iman, Pale ambapo watapendezwa wao na ukafiri dhidi ya imani. Waman yatawallahum minkum, na yeyote yule ambaye atawafanya wao kuwa ni vipenzi vyake miongoni mwenu, faulaika humudh dhalimuna, hao ndio watu madhalimu. Na katika aya ya kwanza ya Al-Mumtahina, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi wale ambao mmeamini, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ni vipenzi. Na washirikina ni maadui wa Allah tabarak wa taala. Kwa maana Allah anatutaka tuwe mbali nao hawa. Hii ndio albara'atu min ashirki wa ahlihi. Kwa hiyo Uislamu ni mkusanyiko wa haya tuliyosema: alistislamu lillahi bi at-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Kwa hiyo haitotosha mtu aseme kwamba yeye ni Muislamu, haitotosha, bali lazima ajiweke mbali na shirki. Haitotosha kwamba yeye ni Muislamu hamwabudu zaidi ya Allah, lakini hajajitenga na kujiweka mbali na shirki na watu wake, na akawa hajaitakidi ubatili wa washirikina wanaoyafanya, haitakidi ubatili wa washirikina na yale wanaoyafanya, bado huyo hajakuwa Muislamu mpaka aitakidi ubatili ya yale ambayo kwamba yanafanywa na watu, na kuwakufurisha washirikina na kuwachukia washirikina. Ni wajibu kwa Muislamu ili ukamilike Uislamu wake asiwapende maadui wa Allah tabarak wa taala, na awapende mawali wa Allah tabarak wa taala. Ili ukamilike Uislamu wa Muislamu ayapende yanayopendwa na Allah, yuhibbu ma yuhibbuhu Allah, yuhibbu ma yuhibbuhu Allah wa man yuhibbuhu Allah, akipende kinachopendwa na Allah na anayependwa na Allah, vitu viwili hivyo. Wayubghidu ma yubghiduhu, ayachukie yale yanayochukiwa na Allah, wa man yubghiduhu Allah, na yule anayechukiwa na Allah chukie na awachukie. Hii ndiyo maana albara'atu min ashirki wa ahli. Tumeelewana vizuri hapo? Tuhibbu ma yuhibbu Allah, ukipenda anachokipenda nani? Allah, na pia umpende anayependwa na Allah, umchukie au uchukie anachokichukia nani? Allah, na umchukie anayechukiwa na Allah. Hii ndio albaraa min ashirki wa ahli. Kwa hiyo tukisema nawaqidul Islam, yanayotengua Uislamu huu tuliozungumza hapa, na hii ndio taarifu nzuri ya Uislamu. Uislamu ni nini? Sababu kila mmoja ana taarifu yake. Mimi nasema Uislamu mfumo wa maisha, Uislamu sijui kadha wa kadha. Uislamu ni al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahli. Lazima taarifu iwe ni jami' shamil, imekusanya kila kitu, hakuna kinachotoka katika taarifu hii. Vyote kwenye dini ya Kiislamu vimeingizwa hapa. Al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahli. Hadha huwa al-islam.